Naam.
Haya, huyu hapa anasema kwamba nimemsikia shekhe akisema kwamba inafaa kuwakata kabisa watu wa bidaa.
Alhamdulillah, kumkata watu wa bid'a, hii neno pana sana bid'a. Kumkata watu wa bid'a, na yuko aya katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala amrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amkate wasahaba zake siku 50 maarufu, wa ala thalatha alladhina khulifu hatta yadhaqat alayhim al-ardu bima rahabat. Hii hawa sahaba Mtume amemkata mpaka dunia kwao ardhi imekuwa ndogo, mpaka wake zao mihama, maarufu kisa hii, lakini kwa watatu. Lakini swali inakuja, Mtume yuko watu wengine akamfanyia muqataa, akamkata, ipo? Hakuna, ila hii tu. Tayib, wamunafiki wangapi wamevunja heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemuudhi mbele yake? Wako wengi shaka katika Qur'ani ipo, hadithi ipo, chungu mzima. Mtume kamfanyia muqataa. Tatoa hadithi moja tu fi sahih. Mtume alikuwa anagawa dhahabu kwa kabila fulani. Simama mnafiki mmoja akamwambia, inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, i'dil ya Muhammad. Kasirika sana sallallahu alaihi wasallam. Qala in lam a'dil ana faman ya'dil, ala ta'manunani wa ana aminu man fi sama. Mungu mimi amenipa risala hii, amini mimi katika risala hii, nyinyi huniamini mimi. Kama mimi sifanya uadilifu Mtume Muhammad, nani atafanya uadilifu? Sheikh, sikiliza hapa ambapo tupate ibra. Watu Mtume Muhammad mwenyewe wamempa dosari, mimi na wewe tuko wapi? Sasa Umar kasirika radhiallahu anhu, anasema ya Rasulullah, nipe ruksa mnafiki kafiri, mnafiki hii nimkate shingo. Kwani huyu mtu kafiri kabisa, wala hakuna shaka. Na Mtume Muhammad hana uadilifu, anafanya dhulma. Lakini Mtume kamzuia, anasema hapana, usimuue. Watu wa nje wa adui wa Islamu, propaganda hii watasema inna Muhammadan yaqtulu ashab Muhammad anaua. Kwani Mtume hajamfanya muqataa? Sasa anasema Sheikh Al-Albani rahmatullah alayh, al-muqata'a hukmu shar'i yuradu biha min tahqiq maslahatin shar'iyya. Kumkata mtu ni hukumu kisheria, lakini sheria inataka wakati unamkata mtu ile alete faida maslaha. Ndio nini? Huyu mtu umemkata asikie vibaya, arudi katika haki. Sasa huyu mtu anasema tumkate ahlu bid'a. Je, ahlu bid'a hao na wewe nani wako wengi? Kama utamkata tadhiqu alaihim al-ardu bima rahabat, au hawana habari na wewe? Si maslaha huyu mtu unamkata ili asikie vibaya arudi kwako. Maana Mtume hao masahaba watatu amefanya muqata au hajr, umesikia vibaya, walikuwa ahli imani. Kiwa unamkata munafiki anaenda zake. Na Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi anasema yeye hakubali watu leo wafanye muqataa
Kwa zama hii.
zama hii. Ana watu wanajua dini vizuri wachache, watu hawajui dini wako wengi. Si kama utamfanya muqataa, tuqata'u anta, unaona wewe mkata wewe, maana hao wako wengi. Lakini watu atumie hikma kumita watu katika dini, mkaa naye mfahamishe, usimtukane. Katika sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu amesema katika Qur'ani jalla jalaluhu, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Katika rahma Allah amekupa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa laini kwao sallallahu alaihi wasallam. Sasa nasaha wangu kutoka kupitia TV hii, watu wafikishie dini ya Allah watu kwa upole na hikma, sio kumfanya muqataa, kumtukana, kumkufurisha. Na pepo na moto sio katika mkono wetu, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sisi tunatakiwa tuwe duati, sio qudhat. Miti watu katika dini ya Allah, sio majaji au mahakim, huyu yuko hapa yuko hapa. Hapana, fikishie dini ya Allah, watu wataelewa. Alafu nataka nimalizie, samahani nimeongea sana hii. Muislamu, Mtume hadithi nyingine amekataa kumkata ndugu yake baada ya siku tatu, sema hakuna la hajr baada thalatha. Si hadithi hii utapeleka wapi? Umemkata ndugu yako, inawezekana ndugu yako hajaelewa kitu ambaye wewe unataka, lakini fikishia dini. Sasa hajr katika zama hii hayupo, kama amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama amesema Sheikh al-Albani rahmatullah alayhi, na Ibn Uthaymeen na ulama zetu wote Ibn Baz wanasema hivi rahmatullah. Kama wanataka kauli Albani yote ninayo na Ibn Uthaymeen na Ibn Taymiyyah katika masala hii. Naam.